Mbona kama hivyo?
Mimi bwana mjamzito.
Mjamzito?
Kichwa kusababisha mpaka ushtuke.
Nashangaa mjamzito huyo vipi? Mimba imeingia ingia vipi? Mbona unataka kunaniliu mimi?
Hivi wewe mzima kweli? Una shida gani?
Mzima nini tena? Shida nini mama?
Eti hiyo mimba imeingiaje?
Si tunatoa?
Nini?
Eh.
Hivi wewe unaongea kweli unatania?
Tunatoa kwani?
Jaribisha kwanza kuchukua bicho lako kuliingiza kwenye tundu la choo, mimi ndo nitatoa hii mimba. Umeelewa eh? Ukijua kula ujue na kushiba, usiniambie habari tunatoa sikuelewi.
Ah, tunatoa mimba tunaenda kusoma mengine.
Wewe tena jiheshimu. Tena jiheshimu kama vile unavyotoka ndani unatoka na suruali na shati, utoki mtupu upo.
Nisikilize basi, subiri kwanza mama watoto, sawa? Sikia nikwambie kitu kimoja.
Uongee kilugha gani?
Subiri kwanza basi, mbona una haraka? Afu nachelewa kwenda kazini. Sikia nikwambie kwanza, sawa? Kwa hali ya sasa hivi ya anko wetu huyu anko Magu, umeona? Subiri tuitoe kwanza, umeona? Sisi bado vijana, eh?
Sikia nikwambie, wanaume wa sasa hivi kila unayemuona hali ngumu, hali ngumu, mnamsingizia Anko Magu, Anko Magu kafanya nini? Ukifanya kazi ujue utakula, beba zege, beba tofali, ili mradi mimi nile nishibe nikutotolee. Usiniambie habari eti mimba toa, mimba toa, mbona hujatolewa? Kwa hiyo sasa kwanza kumshauri mama yako mzazi akutoe, afu ndo unaambia mimi nitoe. Tena ishi hapo hapo. Tena ulipoanzia ndo uishi hapo hapo. Hii mimba itaka. Maana ndo nishakwambia. Maana mimi nimechoka yani mimba ya kwanza nimetoa, ya pili nimetoa, hii tena nitoe. Wewe unapenda tu starehe tu, upende kula watoto. Nenda, wewe unajifanya unadharau kwani uko peke yako? Maana naenda wenzao watakuja kula. Kwanza ukiwa na ndoo lazima uwe na kidumu upo.
Wasemaje? Hey. Wale kwa sijakusikia, yani kwa ndoo lazima wana kidumu. Hey, twende kwanza ndani.